Mara ya tatu ndio nilalamikie, lakini story ya Yanga toka mapema nishawaambia. Ile mechi ya kwanza kabisa nikamwambiaje Yanga tumefungwa, safari ya pili tunatoa draw. Watu wengi tu hapo uza jezi niliwaambia. Mimi nilikuwa najua draw ipo, na draw kama itakuwepo draw basi sisi hapa sasa ndio njia inakuwa nyeupe.
Kwa ikitokea mechi ya tatu mnafungwa, Ikitokea
Haiwezekani. Haiwezekani, ninavyojua mimi tambiko la Yanga haiwezekani.
Kwa hiyo wana Yanga wanaweza kuwa na amani.
Haiwezekani, Yanga hao ni watoto kwenye mpira, muulize huyu.
Kwa hiyo wawe na amani tu.
Wawe na amani, sisi kombe tunabeba babangu, tunabeba kombe.
Umemwonaje Molinga?
Molinga kama kawaida, yani Molinga kwanza alikuwa mimi simwamini, nilimchukia kwa leo. Lakini baadaye baada ya kunifungia magoli mawili, nimempenda sana.
Kweli?
Nimempenda sana sana.
Kwa hiyo anaweza akachukua hata ufungaji bora.
Molinga achana naye kabisa ule sio. Yaani ukimwona mtu amefunga kwenye mechi moja akafunga magoli haya, ogopa sana huyo mtu.
Mawili. Basi jina
Naitwa Mama Manji.
Watu kama Yanga isipochukua ubingwa wakutafute.
Nakwambia haiwezekani hata siku moja.
Haya mama.
Haiwezekani, mtu mkubwa dawa, haiwezekani achukua ubingwa mimi.
Ubingwa unaenda Yanga.
Nakwambia ubingwa unaenda Yanga, wala nakwambia ndio story ya Yanga toka enzi za mababu na mababu.
Wamekupata.
Ehe.
Mechi mbili point moja. Mechi mbili point moja. Hili sio jambo dogo. Kulikoni hata tungefungwa zile tatu kabisa. Lakini pia tuache kutukana wachezaji. Tunapopata nafasi ya kuwaona wachezaji wetu tusiwatukane. Wakikosea sisi tuwape moyo. Kwa nini tumempa moyo? Kwa nini tumemtukana Falcao alafu baadaye tukaanza kumpa moyo tunamshangilia? Hilo tu. Lakini kingine pia niseme tu, marefa pia nao wanatuangusha. Wawe wawazi, wawe wa kweli, waache hivi vitu. Sipendi kusema kama pana rushwa, lakini niseme tu kama pana rushwa basi wanafanya vibaya, kwa sababu kuna vitu vingine vinaonekana vya wazi, yani wanatukosea. Wachezaji wanapambana kadri ya uwezo wao, lakini marefa wanazingua. Kwa hiyo mashabiki wawe watulivu, tufungwe tushinde, wawe watulivu. Wachezaji watulie, wasiwe na pressure. Hata unapofungwa, tulifungwa goli 3-1, lakini tukarudisha zote mbili. Nini kilichotokea? Nini kilichotokea? Kwa hiyo tusiwe watu wa kubadilika badilika. Hilo.
Asante.